Alafu masela, unajua huku mtaani sasa hivi kila mtu ukimkuta anakwambia nataka kuoa, lakini nataka nioe mwanamke mwenye maadili. Sasa mimi najiuliza, hawa mnaowachezea atawaoa nani? Nyie oweni oweni bwana, acheni kubagua bwana. Nendeni kwenye madanguro oweni, piteni piteni. Oweni, msichague chaguo yote binadamu, au sio bwana? Una kibiriti hapo niwashie data. Fuso na turubai, lakini mzigo unaonekana. Mtoto mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Katoto kako bulbul kana taprashi taprashi. Katoto kanarukaruka kama maharage anakaribia kuiva. Nyumbani vikao vikaanza, da jamaa amekuwa kama chizi. Anavaa mataiti. Nakumbuka mama nilikutana naye siku moja, mama akalia kwamba da mwanangu kadata sasa, akavaa taiti nini, kapaka masizi kitumbo, baba kachupi enzi hizo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, ni time nyingine tena ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile time ambayo tunakwenda kukutana pia na exclusive interview ambayo inahusu entertainment ya Tanzania. Leo tupo na Kipupwe Mkojani, inakuaje bro?
Bwana kama kawaida mzee.
Fresh.
Full baba.
Kabla tujaanza story nyingi, kwanza hebu tuwafungulie kwanza kipindi. Hebu wafungulie kwanza.
Bana, wanasema kila kitu kiko bulbul. Wananiita Mkojani kama Mkojani. Leo tuko live hapa na Jicho la Uswazi. Tunazungumza vitu vingi vizuri vizuri. Bwana, tuongee tu kweli, upendi madem? Unapenda bwana.
Kila mtu anapenda.
Kila mtu anapenda madem bwana.
Story bwana, Mkojani tokeo umeizungumzia ina trend sana bwana. Kwanza cha kwanza ulifikiria nini ukaona kwamba bwana, hebu ngoja nifanye hiki kitu afu kikaenda vile kilivyoenda?
Mimi kusema kweli, wakati na shoot ile clip ni teaser ya kwenye clip fulani hivi ya visa vya Mkojani. Sikutegemea kwanza kama itakuwa kubwa hivyo, ni mzuka tu ulikuja pale. Lakini baadaye nilivyoiposti sasa nikaanza kuona simu zinakuwa nyingi kwenye TikTok, Instagram, kwenye status za watu mpaka nchi jirani Kenya hapo imezungumziwa sana hiyo clip. Nikashindwa kuelewa, ina maana kumbe nimegusa kilio cha watu wengi.
Inakupa jibu kwamba pia kwamba masela wanapenda mademu.
Yaani hapo ndo nimekubali masela wengi wanapenda mademu kwa sababu yani masela wameipokea sana ile clip. Hata nikipost Instagram unakuta wanatagiana, oya mwenzio anapenda mademu ni hivi. Nikaona kweli kuna changamoto ya wapenda mademu.
Ifanyiwe mchakato itatulia.
Yaani hapo kama ningetafutiwa kaji wizara cha wapenda mademu nikawa waziri wao. Tukajua tunawekaje grupu letu.
Kauli mbiu yako mfano wakikupa cheo sasa kwa wale jamaa wapenda mademu, vitu gani utavifanya kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji yao kwa wakati?
Lazima tuwe na jumba kubwa. Tuwekewe jumba kubwa kama Big Brother, alafu na kinga za kutosha.
Ile mambo ya
Wanae utani tu.
Ile nyingine tunasema bwana Fuso hata ikiwa na mzigo hata iwe na turubai.
Wanakwambia Fuso na turubai, lakini mzigo unaonekana. Mtoto mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Katoto kako bulbul kana taprashi taprashi. Katoto kanarukaruka kama maharage anakaribia kuiva.
Sawa. 2019, 2020 umekuwa ni wakati mzuri sana kwenye sanaa yako Mkojani. Lakini watu wanaweza akawa hawafahamu labda Mkojani alitoka wapi kabla hawajamuona huko anakomuona 2019, 2020. Labda Mkojani, hustle zako mpaka hapa ulipo sasa hivi ulianzia wapi na ni mwaka gani ambao harakati zako ulianza mwenyewe kuziona na nafasi zikaanza kufunguka?
Harakati kama harakati kuanza, kwa sababu mwanzo ilikuwa maskani nikikaa naongea ongea, sasa nikaona nikifika maskani nikipiga story watu wanacheka, nikifika zile story story wapi wapi. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Pai, anaitwa Patrick. Yule jamaa ndo namkumbuka. Yeye aliweza kugundua kipaji changu cha uchekeshaji kwa sababu ilikuwa ni kama kwenye mwaka 2001 2000, ananiambia da, unajua mwanangu wewe mchekeshaji wewe, watafuta wale kina Kingwendu watakusaidia. Wewe unachekesha sana. Nikamwambia babu, kipindi hicho mimi tozi sana na buti fulani inaitwa American buti nini, yani napenda blazameni, napenda mambo ya muziki muziki. Lakini jamaa akaniambia mwanangu, mimi nimegundua wewe una kipaji cha kuchekesha kwa sababu katika maneno yako 10 basi maneno mawili tu ndo yatakuwa yachekeshi, lakini ukikaa tunacheka tunacheka, da mwanangu wewe ni mchekeshaji wewe. Nikamwambia hapana bwana, sio kweli. Tukaendaenda kufika 2005 kuna jamaa fulani hivi walihamia mtaani, walikuwa wanaitwa Kibuti na Kachori. Hao jamaa walikuwa ni wachekeshaji wa barabarani, wanavaa vitumbo vile. Wakawa wanaenda barabarani, wanachekesha, wanaenda na hasa walikuwa washikaji zangu. Kwa hiyo wakienda kwenye mishe zao walikuwa wananificha. Wanaondoka jioni wameuramba fresh, kwenye saa 4 wanarudi wana hela za maana wanasumbua. Nikataka kujua jamaa wanapiga dili gani? Hivi ni wafuate, kwani nyinyi wanangu mnapiga dili gani? Kwani kila ikifika saa 10 mnaondoka alafu Mkirudi wanangu hela za maana nini, yani mnashaini maisha mazuri. Mimi nazitaka hizo dili. Wakaniambia Blazameni uziwezi hizi dili, nikamwambia hamna, mimi naziweza bwana. Wakanificha kama miezi miwili hivi. Kuna mmoja akanambia baridi moja leo mimi nikwambie dili zetu. Nikaingia geto kwake akanitolea album, nikaona wamepaka masizi, wana vitambi nini. Nikamwambia mbona mimi mwenyewe hizi dili hizi mimi na nani hizi. Nazipenda hizi. Ah, mwanangu wewe unazipenda hizi? Nikamwambia mimi nazipenda. Lakini yule mzee akamwambia huyu hapa huyu tukimchukua huyu anaweza, kwa sababu wanaongea ongea sana mjanja mjanja. Nikamwambia baridi nyie nichukueni. Ndo nakumbuka ilikuwa kama kwa 2004 hivi, 2004 2005. Jamaa akanichukua, tukapita barabarani, wakanivalisha kitambi na taiti, kanipaka na masizi na tai ndefu. Lakini nilikuwa nikiwaangalia wenzangu nacheka sana, nikawa nacheka nini, sasa hii leo itakuwaje leo? Baridi tulivyoingia sikuwaangusha washikaji. Nakumbuka ilikuwa ni mzigo mmoja tu, walinipa mafunzo tu kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe ni kitu ambacho nilienda nakipenda, yani sikwenda kwamba nafanyia njaa, nilikuwa nakipenda. Nikaanza kupiga hizo dili. Siku ya kwanza nini tukatuna naenda na, nikapenda, yani nikawa mkali hadi wenyewe wakawa wanashangaa, baada mwanangu wewe utakuja kufanya vizuri, ni mkali, yani umeingia kwa muda mfupi lakini unaweza kuperform. Mchongo karudi nyumbani. Nyumbani vikao vikaanza, da jamaa amekuwa kama chizi. Anavaa mataiti. Nakumbuka mama nilikutana naye siku moja, mama akalia kwamba da mwanangu kadata sasa, akavaa taiti nini, kapaka masizi, kitumbo, baba kachupi enzi hizo. Familia haikupokea kabisa, yani usanii ule ukawa ni mgumu. Alafu sasa mimi ukawa umeniingia katika damu. Kashukuru Mungu 2006 kulikuwa na mtandao fulani hivi wa simu, wakatuchukua wakatuzungurusha Tanzania nzima. Ndo hapo michakato ya sanaa ilipoanza. Kwa 2006 mwishoni na 7 nikafanikiwa kuingia kundi la The Comedy, lakini sikudumu, ikatokea mitihani ambayo nikasema sio riziki yangu, nikatoka. Basi ndo safari hiyo, tumetoka huko tulipotoka mpaka leo chuma imewaka.
Kipupwe anayemuona sasa hivi sasa.
Kipupwe sasa hapo akapitia majina mengi, Mkojani, Kipupwe, sijui Mcharo, sijui nini. Kulikuwa na majina mengi, yani yote tunajaribu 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 mpaka sasa hivi kidogo naweza nikasema hapa kwenye Mkojani kama pameendaenda sana hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona hadi Instagram tumebadilisha jina pale, tumeweka Mkojani. Sababu tumeona muda mfupi alafu kaleta mashabiki wengi.
Kwa upande wa sanaa nzima sasa, upo umehasa, umefika ulipofika mpaka sehemu ambayo upo sasa hivi. Sanaa nzima na watu ambao wapo kwenye sanaa ambao wanafanya kazi unaoifanya pia unaionaje?
Mimi naona sanaa Tanzania ina changamoto sana na ni ngumu. Yaani unapata nafasi kubwa lakini mafanikio yako ajuae Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni tunafanya kwa sababu tunapenda, hatujui hali itabadilika lini. Yaani usipokuwa na bidii binafsi basi itafikia hatua hata kulipa kodi utashindwa, kula vizuri utashindwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado tuna jukumu kubwa la kutengeneza miundombinu ya kukutana tukapaza sauti yetu kwa pamoja. Hata serikali, unajua serikali haiwezi kumsaidia mtu mmoja mmoja, lakini sisi wasanii kama wasanii tukisema tujikusanye, tukatoa zile chuki ambazo hazina maana, kusemana semana vibaya, tukapeleka vilio vyetu kwenye mamlaka husika, na mimi tunaweza tukapata support fulani hivi kwenye serikali.
Kipupwe, naamini umekutana na wasanii wengi sana kwenye kazi yako unayoifanya na unakutana nao sana. Lakini kwa nini tunamuona Kipupwe sana na Tinwhite? Kwa nini chemistry yenu imekuwa wewe na Tin na sio mtu mwingine?
Ya, tunaelewana vizuri. Unajua mkiwa mnafanya kazi wawili, mkafikia hatua mkawa mna mipango yenu ya kitimu na mnaifanikisha, basi kikubwa ni riziki, kwa sababu ni kutafuta maelewano. Alafu mmoja kidole kimoja akivunji chawa. Kwa hiyo Tinwhite ni mtu ambaye tumeelewana, na pia tunasema kama nyota zimeendana imeleta mashabiki, kwa sababu ikileta mashabiki inaleta hela. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tunapata riziki. Kwa hiyo sasa huoni sababu ya kuachana na Tinwhite ukamtafuta mchekeshaji mwingine ambaye siku mbili tatu mtagombana, wakati uko naye Tinwhite naye atatafuta mchekeshaji mwingine, mnakuwa mtengenezi kapo ya kudumu. Unajua mfano leo ukizungumzia Pembe na Senga, tunatia akili tunaona ni Pembe na Senga, Mtanga na Bambo, si umeshanielewa? Hivyo kama hivyo. Yeah.
Mbali na sanaa anayoifanya Tin, ni kitu gani ambacho kwenye maisha ambayo umeishi nayo naye Tin huwa umeenjoy sana na unaviona vitu fulani kwake?
Mimi na Tin waga tukikaa kawaida, kusema kweli mdote si tunakuwa kama tunafanya sanaa, kwa sababu tunachekeshana, yani inategemea tunaongelea kitu gani. Ila katika maneno 10 tunaweza tukapata mawili tu, na hata katika kueleweshana, yani labda kuna kitu fulani nataka nimueleweshe Tini, labda kama kuna hela fulani hivi natakiwa tugawane hivi na hivi, inachukua muda sana kuja kuelewana. Yani wote tunaongelea kitu kimoja lakini hatuelewanagi yani katika kueleweshana vitu vyetu vya kimaisha. Kwa hiyo hicho kitu waga pia nachekaga sana. Alafu baadaye nakuja kugundua, wewe unachobisha ndio hicho hicho ninachokwambia mimi. Kwa hiyo wote tunaongelea kitu kimoja. Hiyo ndo changamoto yani. Kuwe na mchongo afu nimueleweshe hadi anielewe, ndo kuna kuaga na kazi.
Kuelewa kipe.
Unielewa ni kipengele sana. Na yeye awe na mchongo wake kunielewesha mimi nimuelewe. Unakuwa na kipengele sana. Yeah.
Sawa, wasanii ni wengi sana kwenye comedy sasa hivi, brother Kipupwe, lakini kuna time ambayo tumeona pia wewe umezungumzia wasanii ambao wanafanya sana stand up comedy kwa sasa hivi, ukasema pia ni mtu ambaye unatamani siku moja upate jukwaa la stand up comedy na ukafanya kitu ambacho unaamini watu watashuhudia kitu fulani kigeni kutoka kwako. Unahisi stand up comedy pia haitendewi haki kwa hawa ambao wanaifanya kwa sasa?
Wanafanya kitu kizuri, mfano kama Koi Mzungu na timu yake ile, sio inaitwaje, na nafuatilia YouTube naonaga clip zao. Koi Mzungu anafanya kitu kizuri sana, anaipa hamasa stand up comedy. Kwa hiyo pia big up sana bro kwa kitu ambacho unachokifanya. Ni kitu kizuri. Mimi naona wasanii wote wanafanya kitu kizuri. Kuna dogo mwingine naye, yule sijui anamuita nani, yule naye huwaga anazingua. Nilionaga clip yake ile ya corona, sio unajua corona, sio ndo corona, sio nini. Yule dogo naye anafanya kitu kizuri sana.
Corona ndio kwamba wewe ndio vile, yani ndio kwamba
Ile sio ndo corona, sio ndo nini. Yule jamaa naye anachekesha. Anafanya kitu kizuri. Wanafanya kitu kizuri kwa sababu hata kina Mpoki wakifanya stand up comedy wanafanya kitu kizuri. Joti sio sana kwenye stand up comedy, lakini mimi naona comedian wanaishika tasnia kwa sababu sasa hivi wanaofanya kazi ni comedian. Wenzetu Bongo Movie wamestop kidogo, hawafanyi kazi. Unajua kuna kufanya kazi alafu kuna kufanya interview. Wao wanafanya interview sana kuliko kazi. Kwa sababu wanaongoza kwa place.
Bongo Movie anaongoza kwa place, sio kazi.
Wale place nyingi.
Kila siku waandishi, jamani, tuna jambo tunaombe.
Wazee tuna jambo, ukifika ukisikiliza. Sasa takiwa tufanye kazi ndugu zetu. Tutalaumu kuondoka kwa Kanumba, kumbe ufanyaji wa kazi hatufanyi kazi vizuri.
Tunapiga story sana tu, tupige story lakini pia tuendelee kuishi nao watazamaji wetu ambao wanatutazama. Hebu tuwape short break kidogo na chochote kile.
Bwana, huyo bwana leo kama kaja kunitesa. Bwana, mimi nasema kila kitu kiko bulbul. Wanakwambia kumbe ng'ombe hunijui. Alafu masela, unajua huku mtaani sasa hivi kila mtu ukimkuta anakwambia nataka kuoa lakini nataka nioe mwanamke mwenye maadili. Sasa mimi najiuliza, hawa mnaowachezea atawaoa nani? Nyie oweni oweni bwana, acheni kubagua bwana. Nendeni kwenye madanguro oweni, piteni piteni. Oweni, msichague chaguo yote binadamu, au sio bwana? Una kibiriti hapo niwashie data.
Tunaomba kiberiti tuachie data.
Tunataka kibiriti tuwashie data, kumekucha sasa. Tuingie mtandaoni.
Sawa, Kipupwe, nataka kujua bwana, hivi ile bwana mimi napenda mademu, bwana mimi napenda mademu, haijakuletea shida kwa mtu ambaye upo kwenye mahusiano naye?
Ile mke wangu mtarajiwa ile amenani amechukia, ilikuwa na vipengele kueleweshana kama siku 5 mbele hivi. Sasa mwanzo alivyoona kwa mind, lakini sasa baadaye naye katika status zake huko anaiona kwenye sijui wapi wapi anaiona. Ikaanza kuleta shida sasa.
Inaweza isiwe comedy ikawa kweli huyu jamaa kweli anapenda mademu.
Akaanza kuniambia hii ni kweli wewe unapenda mademu. Kwa sababu mbona umecheza kwa feeling sana? Nikamwambia hamna bwana. Kama hamna unapenda mademu kweli. We muuni. Nikamwambia hamna mke wangu, sio muuni. Na hata hapa nafanya interview mke wangu Mrs. Kipupwe, uko peke yako. Napenda mademu lakini nakupenda wewe tu.
Sawa Kipupwe, safari yako ni nzuri sana kwenye kitu ambacho unakifanya. 2020 ndo hiyo mwaka kama vile tushaugawa na tunaukimbiza. Plani zako ni zipi kuhakikisha kwamba spidi ambayo ipo sasa hivi iendelee kuwepo kwa miaka mingi zaidi?
Plani kikubwa tunaomba dua kwanza hapa tulipopata tusishuke. Alafu kingine ni kuendelea kufanya project kubwa kubwa tofauti. Tuna project ya tamthilia, TV show, kipindi kikubwa tu kitakuwa katika TV kubwa tu, kwa sababu muda bado sio vizuri kuitaja, lakini kitakuwa kinaitwa hivyo hivyo, ili sasa tukisema tuna jambo letu muweze kuja tena tuambie kitakuwa kinaitwaje. Lakini kwa sasa hivi mashabiki wakae tayari kutuona katika TV show. Mimi na Tin White na timu yetu nzima tuna jambo moja kubwa sana ambalo naamini, kwa sababu kuna hizo tamthilia ambazo zipo, zingine zinafanya vizuri, zingine tunasema haulai haulai, huko hazipo, huko hazipo, lakini zipo sababu washalipwa. Kwa na sisi tunazitaka hizo nafasi. Tumeona pia kwa nguvu yetu na kwa mashabiki tulionao, tusipaache bure huko, tutengeneze kitu ambacho watakikuta huko huko kwenye hayo ma TV. Yes.
Sawa, kwenye industry ya Bongo Movie ambayo pia inaendana sometime na comedy, lakini pia kwenye comedy wasanii watatu wa kike ambao huwa wanakuvutia kwa kitu wanachokifanya.
Kwa nini Bongo Movie?
Movie au pia akiwepo kwenye comedy sio mbaya.
Mimi kwa wasanii wa Bongo Movie ambao na sichokagi kuangalia muda wote ni Dada Riyama. Pia ni mtu ambaye alinisupport sana naye na kunishika mkono Dada Riyama, nakubali anachokifanya. Alafu kuna mwingine naye anafanya kitu kizuri, Shamsa Ford anafanya kitu kizuri. Alafu mwingine kwa haraka haraka bana hapo. Yaani Mona Lisa.
Mona Lisa. Mona Lisa naye anafanya kitu kizuri. Jacqueline Wolper kipindi wakati anapiga kazi kabla hajaingia kwenye mambo ya vitenge alikuwa anafanya kitu kizuri. Wapo watu. Wapo. Mimi hao ni wa kike.
Hao ni wa kike. Ya, wa kiume wa zamani watatu ambao ni wakongwe, sio hao wa miaka mitatu, minne, miwili.
Mwogo Mchungu. Wa zamani sana, zamani sana Mwogo Mchungu. Kwa sababu ukija zamani sana Mwogo Mchungu, Dr. Cheni, Samofi. Samofi wewe ni wa zamani sana. Umecheza na marehemu Max.
Wa zamani sana.
Samofi ni wa zamani sana, upo. Nikiambiwa wasanii wa zamani Samofi nakutaja, upo, usikatae.
Vijana wetu sasa wa miaka mitatu miwili.
Wa kwenye comedy. Miaka mitatu miwili Oka na Maltin, Oka na Martin ni mtu mmoja. Oka na Kapoza.
Kalpoza na Oka Malti.
Kalpoza na Oka Martin. Hao jamaa mimi nawakubali na wanafanya kitu kizuri. Jay Omondi. Jay Omondi anaunganisha clip. Umeona karatasi yake moja ile ameweka picha ya Zuchu, akajiweka yeye kwa Diamond, akajiweka yeye. Nilicheka sana. Naye pia namkubali, anafanya kitu kizuri. Dulvani anafanya kitu kizuri. Watoto wa sasa hivi wako kwenye mitandao wana VID idea vyao. Kuna muda mchekeshaji unakutana nacho unakiangalia unacheka. Kwa hiyo wanafanya kitu kizuri.
Baada ya sanaa yako ya comedy pia unafuatilia sanaa zingine kama mziki wa Bongo Flava?
Unajua mimi zamani kabla ya kutaka kuchekesha nilikuwa napenda mziki. Sasa nikienda studio naambiwa sijui kuimba. Kwa hiyo mziki naupenda sana. Kwa hiyo katika kuupenda mziki, nafasi ambayo nimeipata tu kwamba naweza nikakuita Jicho la Uswazi ukaja ukanisikiliza, nimeamua ni support vijana na vijana wawili ambao wanaimba. Kuna mmoja ambaye tulifanya press juzi anaitwa Ikra. Tuna mwingine ambaye naye hatujamfanyia press lakini tumeachia kazi yake mitandaoni na baadhi ya TV station, anaitwa Baruti.
Baruti.
Baruti naye pia kuna ngoma yake imetoka ipo YouTube huko inaitwa For You. Kwa hiyo ndo hivyo tupo sasa katika upande wa pili sasa. Tumetia kofia nyingine ya pili. Sisi ni wazee wa kuforce yani. Sisi tunakuforce mpaka unaelewa. Kwa hiyo tutawaforce na huku inshallah, kwa sababu hatumuibii mtu napo atatuelewa. Naamini wa vijana mkiwafuatilia mtagundua kitu ambacho tunachokisema. Yes.
Sawa, mbali na wasanii wako ambao umetutambulishia ambao sasa ndo unaoingiza kwenye soko, lakini kwenye soko lenyewe la Bongo Flava, yule ambaye unamtazama kwa jicho tofauti na unafuata misingi yake katika kuwatengeneza vijana wako ni yupi?
Mimi katika upande wa umeneja namwangalia sana Said Fella. Mimi najaribu kuangalia misingi ya Said Fella kuona upande wa mameneja wenzangu wa muziki. Said Fella ni role model wangu. Mimi ni Fella Mkojani.
Hela Mkojani.
Au Mkojani Fella. Baba ukiona hiyo jua kabisa nafuata misingi yako. Hata ukiangalia vijana ambao nimewachukua, nimechukua wale vijana wadogo kabisa ambao hawajaota ndevu. Unajua kila siku mimi nasema kwamba mbwa ukimchukua ukubwani mtashindana kwenye majina. Utataka kumuita Abduli kumbe kule kwa anaitwa Bobby. Ila ukakachukua kadogo kadogo unaenda nako taratibu mpaka kana kuzoea. Ukija kwa ambao wanaimba Tanzania sasa hivi na wanamuziki wengi bana. Wanamuziki wengi alafu wote nataka wanisupport. Sasa hapa naweza nikamtaja Diamond alafu kesho namtafuta Aslay nifanye naye collab, ataniambia ulimtaja Diamond, au nikamfuata Kayumba Ankali mzee wa maziwa na haya ataniambia bwana wewe unani umemtaja Aslay. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ni ugombani, sababu flash yangu ya nyumbani na nyimbo zao zote. Yaani umesema kwamba labda kuna za mtu mmoja. Kwa hiyo wote tunawasikiliza, wanaotoa ngoma mpya, sisi tuna support, tunasikiliza, ni shabiki wa muziki mzuri. Yes.
Juzi bwana kwenye pressing kaona mtu akasema kwamba bwana sasa hawa wasanii tunawatambulisha na kuingiza kwenye mziki. Je, tukipata nafasi ya kuonana na Davido, meneja sasa itakuwaje? Maana kama meneja hata ungenge haupandi hivi. Nataka tuwakate ngebe kwanza.
Kiingereza kipo jamani, na katika watu ambao wana maneno ya Kiingereza naijua okay, naijua I love you, naijua yes, naijua no, I remember, naijua I'm waiting for you, naijua call me please me later, naijua. Labda nataka kumwambia Davido sasa na collab na msanii wangu, ni vitu rahisi tu. Collab this song umo umo tutajuana tu.
Tutajua tu tunamwambiaje sasa Davido?
Kwa Kiingereza sasa kwamba tuna collab. Davido is true mziki, is collaboration, is baruti. Ataelewa tu, is tiki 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 tiki. Tutaelewana tu, kuna transmission zile translator zile. Tutaingia kule, tutaweka, yani tutachati kwa lugha ya message. Yani akipiga simu unamjibu nipo voice kelele, unamtumia message. Atanielewa tu, nitatafuta mkalimani yoyote. Na jamaa mmoja anaitwa Karimu au Mwaluvanda. Huyo kaka sana South Africa. Kwa hiyo naye pia yupo katika timu. Hao ndo watu ambao tukianza kufikia hizo collab za nchi za nje watakuwa wanafuatilia wao. Mimi nchi za nje ni no. Mimi ni humu humu Morogoro, Tanga, Mwanza, Tandahimba, Mtwara.
Humo, lakini zile za nchi za nje yupo mtu ambaye, kwa sababu ni timu kubwa, ni timu kubwa ambapo kuna watu wengi nyuma ambao wana support. Hadi unaona mimi nasimama mbele, sio kwamba nimesimama tu peke yangu, lakini nyuma kuna watu zaidi ya watano. Na timu ya watu wengi sana, wote wako understanding.
Sawa. Wale ambao wanataka kuendelea kukusupport Kipupwe, lakini kusupport wao vijana wako, ni wapi ambapo wanaweza wakawa karibu na kazi zako na za wasanii wako kupitia mitandao ya kijamii?
Kwanza kikubwa cha kukifanya unaweza kunifollow Instagram ukaandika Mkojani. Sasa hivi kuna Mkojani kama 400 hivi. Nawashukuru mashabiki, lakini muda mwingine ndo tunagawana gawana hao followers sasa, kwa sababu ningewakusanya wote wale sasa nishapata tiki ya blue. Lakini Mkojani mwenyewe ni Mkojani, mwisho kuna I mbili, hiyo ndo mimi mwenyewe. Alafu mfano kama Baruti anaitwa Baruti_OG. Sio umeshanielewa. Hao watu ambao wanasimamia hiyo timu yangu ambao tuna support, kuna Mwaluvanda underscore, kuna tinwhite, alafu YouTube tuna channel ya bosi wetu mmoja inaitwa Oso Online TV, ipo pia huko napo pia ana support. Kwa hiyo ndio watu ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha gurudumu hili linakwenda, na visa vya Mkojani pia vinatoka kila wiki huko, mnatakiwa mnisupport ndugu zangu, bado hatujafika. Na movie zetu za kila Jumatatu pale Kariakoo kwa Godi Bongo Movie, unaweza ukaingia Instagram yake ukaandika Godi_Bongo Movie ukapata utaratibu wa kazi zinakufikiaje kokote ulipo, kwa sababu ni mtu ambaye tuko na mkataba naye na support kazi zetu kila wiki.
Nakushukuru kwa time yako Mkojani, lakini sasa nikuache wewe umalizane na watu wako sasa hao ambao umewaelekeza wakufuate huko.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.